Sisi tumekaa hapo nje, akaja mtoto akasema kuna moto kule kwetu. Sisi tukatoka hapo tukaenda, kufika moto umeshawaka kile chumba cha chini kile ambacho kila mtu, nyumba haina mtoto mmoja. Moto umewaka, oh, chukua maji, mimina maji, mwaga. Kumbe nyumba imeshasambaa nyumba nzima. Basi kaka akaleta faya yake ndogo akapiga ule moto, moto haukuwaka. Mwenyekiti ndo akaja akapiga simu fire. Fire hapokei simu, akabidi achukue pikipiki aende akatoe ripoti. Moto ulipozidi hamna mtu alihamisha hata kitu kimoja. Vitoto vimeungua vyote. Baba yenu mwenye chumba hiki hapa alikuja, aliingia na kutoka akashindwa kutoa kitu chochote. Tukamwambia usiingie kwenye moto, kaa pembeni. Basi akakaa pembeni, nyumba ikaendelea kuungua, ndio mwisho fire ilikuja ikazima moto. Ikazima moto, moto ukuisha, ikaenda kujaza maji na ika TPC ikaja. Basi ndio kama jinsi unavyoona eneo la tukio. Chukua maji kwenye bomba tukimwagia ule moto. Moto ukashindikana, moto ulikuwa ni mkubwa. Tulichota maji bombani, tukamwaga maji, tukasaidiana. Na majirani, sio mimi tu, ndoo zote. Lakini kwa sababu moto ulikuwa mkubwa, moto haukuzima.
Nilikuwa nyumbani, yani baada ya hii nyumba iliyoungua, mimi nakaa nyumba ya nne pale. Jirani yangu mmoja nilimsikia akipiga kelele ukunga. Ndio nilikuwa najiandaa nataka kuoga baada ya kutoka jumuiya. Kwa hiyo nikawa sasa ndo najiandaa nataka kuoga. Kwa hiyo niliposikia ukunga, nikawahi kufika hapa kwenye eneo la tukio kwa sababu ni nyumba ya nne tu pale. Kwa hiyo nilipofika hapa, cha kwanza tukaanza kujitahidi kupiga simu fire, kwa sababu nilimkuta kuna jirani yangu mmoja, kijana mmoja, bwana mmoja anaitwa Ali, Alikika. Alikuwa tayari ameshafika hapa. Aliponiambia anaendelea kupiga simu, nikaona na mimi sipigi tena simu fire tusiwachanganye. Lakini ile simu ikawa inaita haikupokelewa. Kwa hiyo mimi nikachukua uamuzi wa haraka kwa sababu niliona moto ule tayari unaanza kuchanganya. Nikachukua pikipiki, nikakimbia nikaenda polisi nikaripoti. Nikatoka polisi ndo nikawa nafuata fire sasa kule Majengo. Kwa hiyo kwa bahati nzuri nilipotoa ripoti polisi nao walipokuwa wanahangaika kutafuta simu, kwa hiyo wakawa tayari washapiga simu. Nilipofika pale mimi nikakutana na fire nayo ndio inatoka Majengo pale fire. Kwa hiyo ndo nikakaa mbele, nikaanza kuielekeza mpaka eneo la tukio. Lakini moja ambayo kwa kweli moto chanzo kilichoanza ndio kama mnavyoona imeteketea imeisha. Na sasa ubovu ni kwamba hakuna mtu, yani ina wapangaji. Na bahati mbaya sasa muda huu kwa sababu ni muda wa kazi, kulikuwa hakuna mkazi hata mmoja, wapangaji wote wako nyumbani. Ina maana walikuwa watoto tu wenyewe wadogo wawili. Na hao watoto ndio waliotoka nje kutoa taarifa kuna moto. No. Lakini singekuwa hivyo, ina maana kuna mtu alikuwa anajua. Bahati nzuri mama mwenye chumba hichi ambacho tulitoa vitu vile baada ya nyumba hii kuanza kushika moto. Yeye ndo alipiga ukunga hapa nje. Sasa alipopiga ukunga, mimi kama mwenyekiti niliposikia nikiwa pale, ndo nikawahi kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo ndo tukashirikiana, tumejaribu kuanza kuzima na moto ule wa ndoo kama mnavyoona pale bomba ile ya nyuma pale. Lakini tumeshindwa kwa sababu madirisha yamefungwa, moto unatoka kwenye mapaa, maji ya ndoo ni machache. Ilikuwa kila ukirusha maji, ukipiga maji moto unazidi kuongezeka. Basi tunashukuru Mungu mpaka nilipokimbia mimi kwenda fire kuleta fire ndo wametusaidia mpaka imefikia hatua hii kama mnavyoiona.
Majira ya saa 6 na dakika 49 tulipokea taarifa ya tukio la moto katika mtaa huu wa Dar es Salaam Street, kata ya Kiusa, katika manispaa ya Moshi. Punde tu baada ya kupokea hizo taarifa, wazimamoto waliondoka eneo la tukio, waliondoka katika kituo cha zimamoto na uokoaji Moshi mjini na kufika katika eneo la tukio saa 6 na dakika 59. Kwa hivyo walipofika katika eneo la tukio tulikuta kweli kuna moto katika hii nyumba kama ambavyo waandishi mmeona. Hii nyumba ilikuwa na vyumba 12 na ni nyumba ambayo ilikuwa ikitumika kwa makazi pamoja na biashara. Kwa maana mbele kwa kuna frame mbili za biashara, lakini kwa nyuma kulikuwa kuna makazi ya watu. Na wakati tukio linatokea, nyumba hii haikuwa na mtu, hakukuwa na mtu mzima, kulikuwa kuna watoto wadogo wawili ambao baada ya kuona huo moto walitoka kwenda kwa jirani kutoa taarifa kwamba kuna tukio la moto, na hivyo huyo jirani ndio akapatia sisi taarifa ya kuwepo kwa hilo tukio la moto. Kwa hivyo tumefika eneo la tukio tukakuta moto umesambaa katika eneo lote, na baada ya kuona moto ni mkubwa ikabidi tuongeze nguvu kwa kuongeza gari lingine. Kwa hivyo yakawapo magari mawili, lakini moto ukawa unaendelea kuwaka, na tunashukuru pia wenzetu wa zimamoto wa TPC pia na wao walikuja kutusaidia kwa kuongeza gari lingine la tatu. Kwa hivyo tumefanikiwa kudhibiti moto vizuri na kuokoa nyumba ambazo zilikuwa jirani hapa. Kwa upande wa kushoto hapa kuna nyumba mbili za jirani kabisa ambazo zingeweza kushika moto, lakini pia kwa upande wa kulia kuna takriban nyumba tano ambazo pia zingeweza kushika moto kwa sababu zilikuwa karibu karibu kama ambavyo mnaona. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba kwanza tusiache watoto peke yao pasipo usimamizi wa watu wazima wenye akili timamu.